Wataalamu kutoka shirika la umeme nchini TANESCO wakiwa wameambatana na mtendaji mkuu wa shirika hilo Dr. Tito Mwinuka wamefika katika makazi ya wabunifu wa kuzalisha umeme katika vijiji vya Msete na Lugenge mkoani Njombe kwa ajili ya kukagua miradi hiyo ya umeme ili kuweza kutoa ushauri wa kitaalamu utakaosaidia kuongeza kiwango cha uzalishaji kwa wabunifu hao kama ilivyoagizwa na Rais Dr. John Magufuli siku chache zilizopita. Mara baada ya kumaliza kufanya ukaguzi huo, mtendaji mkuu wa TANESCO Dr. Tito Mwinuka amekabidhi fedha shilingi milioni 30 kwa wabunifu hao.
Tena kukabidhi milioni 5 na zile 10, 15.
Na baadaye akazungumza na wananchi na kueleza lengo la TANESCO ni kuhakikisha inatatua changamoto za nishati kwa wananchi.
Isibaki kufaidika watu wawili watatu, tunataka watu wengi zaidi wafaidike. Sasa tumeangalia uwezo wa maeneo yale ni mkubwa zaidi ya kile ambacho kinazalishwa. Kwa sisi tutawasaidia kuhakikisha kwamba umeme unazalishwa mwingi zaidi na watu wengi zaidi wanafaidika.
Kwa upande wao, wabunifu hao wametoa wito kwa wataalamu kutumia utaalamu wao kusaidia wananchi kutatua changamoto walizonazo.
Ni elimu ya kufanyia kazi. Maana kila mtu anakuwa anawaza lakini hajui. Inakuwa kama rafiki yangu yule ambaye alitengeneza kanuni Newton, kaona tunda linatoka juu. Kwa hiyo mkimsaidia inawezekana kabisa.
Kweli tukazana kusomesha watoto kwa sababu gani? Msije mkafikiri Lionel mbona hakusoma na amefanya haya na serikali imemtambua. Msilifuate hilo ndugu zangu. Mimi nilikuwa naangalia giza, ndio maana leo nimeletewa taa.
Kabla ya wataalamu wa TANESCO, timu ya wataalamu wengine pia wamefika katika vijiji hivyo na kukutana na wabunifu hao na baadaye wakaeleza kile walichokigundua.
Kama hydro pumps hizi tukiziadopt vizuri zitaweza kusaidia maeneo ambayo ni remote, bado hajafikiwa na umeme vizuri, kwa gharama nafuu watapata maji.
Naweza tukasaidia kwa eneo la kupata hub ambayo tunaita kiota cha kuweza kuwatamia hawa watu waweze kuendeleza hizo bunifu zao. Pia hiyo hub itaweza kuwasaidia kuendeleza hizo bunifu zao kibiashara.
Ziara hizo zimefanyika kufuatia agizo la Rais Dr. John Magufuli alilolitoa baada ya kukutana na wabunifu hao na kusikia changamoto zinazofifisha jitihada zao za kuzalisha umeme ili kusaidia vijiji vyao. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.